Huyu jamaa ni msafi kupitiliza. Kabla hajakutana na mtu kwenye mgahawa huwa anawahi sana. Anasafisha meza kwa kutumia sabuni maalum ya kuua bakteria. Anafutafuta meza kwa taulo maalum hadi meza ing'ae ndo anaridhika. Baada ya hapo anaenda kusafisha kiti atakachokalia kwa sabuni maalum na taulo. Ana kawaida ya kutandika taulo jeupe kwenye kiti kabla hajakaa. Wafanyakazi wa mgahawani walishangaa alivyo msafi. Huwa anajipulizia sanitizer hadi usoni. Leo jamaa msafi alikuwa anakutana na huyu mtangazaji maarufu wa kipindi cha redio.
Nisamehe sana kwa kuchelewa, kulikuwa na foleni sana leo.
Wewe ni mtangazaji bora sana kwenye nchi.
Asante sana, nafurahi kusikia hilo.
Jamaa alijifanya na kunywa maji ili aanze kumchunguza dada. Kucha zake safi, lipsi zake safi, pua safi, kila kitu kiko vizuri hadi sasa hivi. Jamaa alifurahishwa na usafi wa binti. Kwa bahati mbaya binti akazivuta nywele pembeni. Jamaa alishindwa kumeza maji, akaangalia kilichomo kwenye masikio ya huyu dada. Akagundua dada ana matongotongo ya sikio, akatema maji. Jamaa akainuka akajitengeneza nguo yake vizuri akakimbia, akamwacha binti anashangaa. Mtangazaji alijiuliza kilichomkimbiza jamaa ni nini. Jamaa anaitwa Tom. Nyumbani kwake kuna roboti linalopiga deki masaa 24. Akiamka asubuhi kuzima alarm, huwa anaenda kunawa mikono. Nyumbani kwake kuna sinki yenye mabomba mengi sana. Ananawa mikono kwenye kila bomba kwa kutumia sabuni tofauti tofauti. Huwa anatumia robo saa kuosha mikono. Akimaliza kuosha mikono huwa anaenda kuoga kwa muda mrefu. Baadaye anachukua saa, anachukua tai, anavaa nguo, anajiangalia kwenye kioo. Anavyoondoka anachukua mataulo kadhaa. Anafungua hadi mlango wa gari yake kwa taulo. Akiingia ndani ya gari anaufuta usukani kwa kutumia kitambaa na sanitizer. Upande wa pili kuna mwanamke anapiga miayo anasubiri daladala. Mzee wa karibu yake anaunga mkono jitihada za miayo. Baadaye basi linawasili, dada anakimbia na kuwa wa mwisho. Basi imeshonana kinoma, anajikuta amebanzwa hapa mlangoni. Tom anaendesha gari huku anajisikia kinyaa kuwaona watu wanakohoa kohoa bila kuvaa barakoa. Anawasha kidude cha hewa nzuri ndani ya gari yake. Gari inasimama kwenye mataa. Tom anamuona kuna mdada amelala kwenye gari. Staili aliyolala dada inamshtua Tom na upigaji mwayo wake. Demu anamwangalia Tom kwa jicho moja, anarudi zake kulala. Tom anapandisha kioo cha gari yake haraka haraka, anakanyaga mafuta, anaondoka. Tom hajui huyu mwanamke anayemwona kwenye gari atakuja kubadilisha maisha yake. Je, huyu mwanamke atakutana vipi na Tom? Na akifanikiwa kukutana na Tom ataweza kuvumilia tabia za Tom za usafi uliopitiliza? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ya huyu jamaa ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya mtoto wa 2000 mwanafunzi ambaye aliamua kumtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini. Asante kwa kuwa nami hadi hapa. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipopenda usishare, usilike, usisubscribe, usicomment. Simu ni ya kwako, bundle la kwako, sikupangii cha kufanya. Naomba toa maoni yako hapo, kipi kiongezwe, kipi kipunguzwe kwa ajili ya kuboresha hii channel yetu. Pia niambie ni movie gani nyingine ungependa ni tafsiri kwa Kiswahili na mimi nitapita nao bila kuiku, bila hiana, bila ndendele. Asante sana kwa kuichagua FredFlix TZ. Ungeweza kuwepo sehemu yoyote ile hapa YouTube, lakini umechagua kuwa na mimi. Nashukuru sana na appreciate.